وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo zito katika mizan kuliko jambo la takwa, nalo ni moja miongoni mwa mambo mawili yatakayopeleka kwa wingi watu peponi siku ya Kiyama. Ndugu zangu, katika wiki hii ambayo tunaimaliza juma hili, fujiat al-ummatu al-islamiyya wa mujtamau zinjibari ala al-khusus, umma wa Kiislamu na jamii ya Kizanzibari kwa hasa ilipatwa na msiba. Msiba huu ulikuwa ni mzito kama misiba mizito ambayo inatupata katika visiwa vyetu. Msiba wa kuondokewa na mwanachuoni wetu, shekhe wetu, kipenzi chetu, Sheikh Khalid Muhammad Mrisho alayhi rahmatullah. Shekhe huyu ni maarufu hasa katika msikiti wetu, alikuwa ni mudarris wetu akitudarsisha masomo ya tafsiri, hadithi pamoja na fiqh. Kwa muda mrefu alikuwa akisomesha alfiqhu almanhaji katika msikiti huu, wanadarsa wanafahamu hilo. Sheikh ni mmoja katika ulama ambao ni maadudin, ulama wachache wenye kuhesabika katika visiwa hivi, na mimi ni mmoja ambaye nilimjua kwa karibu. Alikuwa ni alim bobezi aliyebobea katika mambo ya sheria, hususan katika ilmu alfaraid, ilmu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitusisitiza tuisome na tuisomeshe. Taallamu alfaraida waallimuha nnas, isomeni mirath na wasomesheni watu, kwa sababu ilmu ya faraid na mirath ni ilmu ya kwanza itakayopotea au ni ilmu ya kwanza itakayofutika katika hii dunia. Kiongozi huyu, shekhe huyu ambaye tumemzika juzi kwao katika kijiji cha Bambi, alikuwa na harakati nyingi za kidini katika social media, Tulikuwa tukiona fatawa mbalimbali, vipindi vya maswali na majibu na vipindi mbalimbali vya mambo ya hija. Ni mmoja katika watu walioacha athari kubwa katika upande huo. Kwa hiyo kwa mashekhe na ulama wameondokewa, na kwa umma wa Kiislamu katika visiwa hivi pia wameondokewa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala min fawqi hadha almimbar an yataghammada alfaqida biwasi'i rahmatihi. Mwenyezi Mungu alikunjue kaburi lake madda albasar, alijalie kaburi lake ni miongoni mwa viwanja katika mabustani ya pepo, afungue milango ya mbingu kwa ajili ya roho yake, amsamehe pale alipoteleza. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Lakini kuondoka kwa aina hii ya watu kunaashiria mambo mengi mno ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya 1400 na alikuwa ashazungumza inamaanisha nini kuondoka kwa watu weledi na ulama. Mtume katika hadithi sahihi ambayo anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As, ameipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As na kuisimulia maimamu wawili, maana kwamba itufiqa ala sihhatihi, ni hadith sahih muttafaq alayh. Mtume anasema inna Allah ta'ala la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad wa innama yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mwenyezi Mungu mtukufu haiondoi wala kuifuta elimu katika dunia, katika vifua vya waja, kwamba tulale tuamke, tukiwa tumelala tunajua, lakini tukiamka ghafla tunakuta hatuna tena elimu, hatujui tena, elimu imefutwa. Unapotaka kuhadithia elimu hakuna kitu, imefutwa ghafla. Anasema la, Allah hafuti elimu hivyo, wala Allah haondoi elimu hivyo, kwamba tutaamka tutakuta elimu haipo tena kwa staili hiyo, mara moja tu imeondoka. Hapana, walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, Mwenyezi Mungu huifuta na kuiondoa elimu kwa kuchukua roho za wanachuoni, kwa kuwafisha wanazuoni. Kwa hiyo kuondoka kwa wanazuoni ni kufutwa kwa elimu. Moja katika alama za Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yurfa'u al-ilm wa yafshu al-jahl, ni kuenea kwa ujinga na elimu kunyanyuliwa, yaani kupotea. Na kwa macho ya basira sote tunaona ujinga namna ulivyotawala, bali imegeuka leo, yule mjinga ndio alim na alim ameonekana kama ni mjinga. Yani ikhtalat almawazinu, zile mizani za kufahamu mambo na za kutizama mambo zimekuwa kichwa chini miguu juu katika kila uwanja. Na hii inathibitisha kauli ya as-sadiqul masduq Rasulullah kwamba la yatiyanna zamanun ala nnas yu'tamanu fihi al-kha'in wa yukhawwanu al-amin yusaddaqu al-kadhib wa yukadhabu as-sadiq, kama alivyoeleza katika hadithi Rasulullah. Mwaminifu ataonekana mtu muongo, mtu wa khiana, na khaini ataonekana mwaminifu. Muongo ataonekana mkweli na mkweli ataonekana muongo. Vitu kama hivi katika ulimwengu wetu wa leo ni vitu vya kawaida mno, kutokamana na kwamba fashal jahlu wa rufia alilmu, ujinga umezidi, elimu inapotea.
Rasulullah anasema Mwenyezi Mungu haifuti elimu kwa kuifuta kwa mara moja hivi kutoka katika waja wake. Wa innama yaqbidu alilma biqabdi alulamai, Mwenyezi Mungu anaichukua elimu katika vifua vya wanachuoni, anaichukua elimu kwa kuwafisha, yani kwa kuondoka kwao. Kwa hiyo tukisikia alim kafa, maana yake elimu imeondoka. Mnaonaje kabla hajafa Sheikh Khalid, mwanafunzi wake mmoja hapa walikuwa wakisomeshwa kama Rama au mfano wake, tungeihamisha ile elimu tukampa yeye, tukamwambia sasa wewe endelea na fiqhul manhaji kutusomesha, hakuna tatizo. Dhahaba rajulun wa qama al-akhar, bwana mkubwa mmoja ameondoka, mwingine sasa kasimama, ilmu yake tunakupa wewe. Lakini hilo haliwezekani. Ameondoka Sheikh Khalid na ilmu yake, lakini musibatun kubra, almusibatu allati la tuawad, msiba mzito zaidi sio tu kufa kwa wanachuoni au kufa kwa Sheikh Khalid, msiba mkubwa anna kulla man yarhal min alulama la najidu man yasuddu faraghahu, yani kila mwanachuoni anayeondoka hatuoni mtu mwenye kuziba lile pengo lake. Watakuwepo lakini sio kama yeye. Huu ni msiba mzito zaidi. Tumeondokewa na wanachuoni wengi hapa, lakini hal nara badilan anhum? Je, tunaona mbadala wake, mfano wake? La. Ndo hadithi ya Mtume anasema innama yaqbidu alilma biqabdi alulama, Allah anaondoa elimu, anaifuta elimu, anaikabidhi elimu kwa kuwaondoa wanachuoni. Lakini si hayo tu, hadithi inamaliza, na kinachomalizia katika hadithi ndicho tunachoishi leo. Anasema hatta idha ma lam yubqi aliman, hatta idha lam yubqi aliman, ikiendelea hivyo kufuta elimu katika vifua au kwa kuwaondoa wanachuoni, itafika pahala hatombakisha mwanachuoni ala wajhi al-ardh. Hata ikifikia kwamba hakuna mwanachuoni anayetegemewa bobezi katika mambo, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sasa watu vile vichwa visivyokuwa na kitu chochote, lakini ndivyo vichwa bariza vilivyosimama katika zile nafasi za wanachuoni. Wapo watu ambao wanajivisha sifa hizo kwa lazim, bila ya kuona haya wala bila ya tadhallul na kujidhalilisha wala bila ya kuona kisisi. Hawa wapo. Sasa hawa ambao wanavaa viatu vya wanachuoni, lakini wamevaa hivyo vipi? Takallamu qabla an yataallamu wala yakhafuna an ya'thamu wa idha athimu la yandam. Anasema mtu ambaye huzungumza bila ya kusoma. Ulama wetu, mashekhe wetu, wazee waliotusomesha walikuwa wakisema sana ibara hizi kwamba taallam qabla an tatakallam, maana yake kwamba jifunze kabla ya kuongea, soma kabla ya kusema, taallam thumma takallam, yani jifunze alafu ndio uongee. Lakini sema kuna watu yatakallamuna qabla an yataallamu, kuna watu yatakallam min ghairi an yataallam, anaongea bila ya kusoma, anasema bila ya kusoma. Wala yakhafu an yatham, wala haogopi kupata dhambi. Wa idha athima la yandam, na hata akipata dhambi hajuti. Hivi vitu vyote vinakusanyika kwake. Yatakallam qabla an yataallam, la yakhafu an yatham, Wa idha athima la yandam. Twende tu. Mkiingia katika social media, mitandaoni, YouTube, mtasadikisha haya maneno ambayo nayaongea hapa. Ukigugu kutaka kuuliza maswali utakuta watu ambao ghairu muahalin lilfatwa ndio barizin. Ukiingia katika social media utaona wazungumzaji ni wengi, na yaretu wangekuwa wanazungumza tu, wanatoa fatwa, yantaqidun, wanakosoa, yukaffirun, wanakufurisha, yufassiquna, yubaddiun, wanafasikisha, wanabidiisha. Yaretu ungekuwa wanaongea tu ala kaifa, naongea bwana Mtume kasema balighu anni walau aya, na mimi nimeijua hii naiongea. Hapana, anaongea kwa kuwakufurisha na kuwafasikisha na kuwatoa hawa na kuwaingiza hawa na kutoa fatwa ambayo ni masulia makubwa, masulia makubwa, fatwa ambazo wanachuoni wakubwa walikuwa wanazikimbia, fatwa aima kibar. Sote hapa tunamjua Imamu Malik ni nani. Mara nyingi huwa tunasema Malik ibn Anas baina yake na Mtume ni watu wawili tu. Unafungua pazia unampata Malik, ili uende kwa Mtume utafungua pazia lingine utampata Nafi. Nafi ni maula Abdullah ibn Umar. Baada ya kutoka kwa Nafi utapita kwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ukifungua pazia unamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu kati yake na Mtume ni watu wawili tu, akiitwa Imamu Daril Hijra, aliyeishi nyumbani kwa Mtume, yani katika mji alokuwa Mtume anaishi. Ilmu yake aliyokuwa nayo haina mjadala, ni mwalimu wa shekhe wetu, imamu wetu Imam Shafi, na ni mwalimu wa wengi. Anasema suila an 48 mas'ala, Imam Malik aliulizwa maswali 48 akajibu 16 tu, 32 yaliyobaki akasema la adri, la adri, kwa kinywa kipana. Wanakuja kuuliza sasa, he, imamu mzima nitakwenda kuwaambia nini mimi walonituma? Wewe ndo unategemewa. Watu wanapiga matumbo ya ngamia wao kuja kwako kutafuta elimu, wewe ndo unasema hujui. Na kama wewe hujui utajua nani sasa? Anasema rudi ulikotoka, kawaambia imamu mliyemkusudia, akajibu haya, mengine hajui. Alafu sio hivyo tu, aliwageukia wanafunzi wake akawaambia, yambaghi ala alimin min alulama an yuwaritha au an yuritha julasaahu qawla la adri. Anapaswa shekhe alim min alulama awarithishe wanafunzi wake neno hili kila wakati, la adri, wajue kwamba hili pia ni katika elimu, bali ni katika amana ya elimu. We talibul ilmi ulisikia wapi katika ulimwengu wetu wa leo shekhe anaulizwa alafu anasema sijui? Uliwahi kumsikia wapi? Na ukisikia itakuwa historia. Leo shekhe wetu msikitini kaulizwa swali akasema hili sijui. Ni wachache. Man rahima rabbuk. Lakini kwa sababu ulikuwa kila siku yani unajibu kwa kila uliloulizwa. Mmoja katika wema waliotangulia sema anayejibu kila swali anayoulizwa huyo ni mwenda wazimu. Yani likulli sualin jawab, yani kwako wewe kila swali linajibu tu, wewe ni mwenda wazimu. Malik akasema mimi sijui. Mwingine alikuwa akiwa anasomesha watu wanamzunguka miat. Siku nyingine anaulizwa swali anasema sijui. Anauliza vipi hujui? Anasema naam, la yaghurrannakum kathratu man hauli, isiwazuge isiwaghuri Hii watu kuwa wengi mbele yangu na mandhari mnayoniona nayo, labda maguo haya na makanzu haya na vilemba hivi na ndevu hizi, mkafikiria basi ndo najua kila kitu. Hakuna. Usione haya ewe mwanachuoni kusema sijui, wala usiseme kile unachokijua, pia ni katika hekima. Ndiyo mmoja katika wanachuoni anasema, lau sakata man la ya'lamu laqallat alkhusuma, lao ingekuwa wale wasiojua wananyamaza kimya, magomvi yangekuwa machache mno katika jamii. Wale wasiojua wangekuwa wananyamaza, basi ugomvi tunaouona huu ungekuwa angalau percentage yake ni ndogo mno, lakini ugomvi umekuwa kubwa. Kwa nini? Lianna hunaka takallama man la ya'lam, kuna mtu kule aliyekuwa hajui, amefika pahali labda kaona watu wengi wanamsikiliza, akajipa cheo cha umufti na kuanza kutoa fatwa bighairi ilmi, fakathurat alkhusumat. Na ndo tuko wengi, na ndio wanaosumbua jamii na ndio wanaopoteza jamii. Shafi'i al-Jalil siku nyingine alionekana anaingia katika darsa yake akiwa na furaha. Hajawahi wanafunzi wake kumwona katika furaha kama hiyo. Wakamuuliza, sababu ya furaha yako nini ya fadilat al-Imam? Akasema, nadharani al-yawma amiyun faghalabtuhu, siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu nimekutana na mjinga. Ami yani ni mtu wa kawaida sana aliokuwa hana ubavu katika elimu. Basi huyu kataka mdahalo na mimi, kilichotokea nini? Sema faghalabtuhu, nimemshinda katika mdahalo wetu. Sasa wanafunzi wakawa wanashangaa, umekutana na ami, mtu aliokuwa hana nafasi katika elimu. Wewe imam, mwanafunzi wa Imam Malik, umeinywa al-Muwatta, umehifadhi hadithi za Mtume, aya za Qur'ani unazijua. Wewe mwenye elimu hii tunayoijua unashindana na asiyejua, alafu unamshinda, alafu unafurahi. Ungetuambia labda umekutana na vigogo wa wanafunzi wa Imam Abi Hanifa ambao rai zenu ni tofauti, mkafanya mdahalo nao ukawashinda, hapo tungekuwa tunastaajabu au lakini ami unafurahiaje? Sasa kwa sababu hawa wanatabu hata kumshinda. Basi pia kuna mbinde, hawashindiki hawa. Ukiona mwanachuoni amefurahi kumshinda aina hiyo, basi ujue kuna kazi kubwa kuwashinda hawa watu, na hawashindiki, na ndio waliojaa huko mitandaoni. Sasa hivi mtu akiona kidogo mfuko wake umekauka, hana hela, njia pekee nyepesi ya kutafuta hela kwenye YouTube ni kukusanya fatwa na kukusanya vitu ambavyo watu vitawamsha hisia na ghadhabu. Kuna elimu mpya, kumbe sisi tulikuwa tunadanganywa, hatuzijui, apate viewers. Na wengine kwao haramu picha, lakini wakianza kuzungumza kwenye mitandao wanaweka picha za watu wengine. Haya yote ni namna ya kutafuta luqmatu aish, namna ya kutafuta ugali kwa kuwapiga Waislamu baadhi yao kwa baadhi nyingine na kuwazuga na kuwafitinisha katika dini zao. Kwa nini? Rufia alilmu wa fasha aljahl, ujinga umeenea, elimu inapotea. Kile kilichojengwa na wanachuoni leo kinavunjwa. Walau anna baniyan wa khalfahu hadimun kafa fakaifa bibanin wa khalfahu alfu hadimin. Mshairi mmoja anauliza, lao ingelikuwa mwenye kujenga anajenga, lakini nyuma yake anakuja mwenye kuvunja mmoja tu jengo alilolijenga, hiyo ingetosha kuweka huge kuvunja ule, kukiharibu kile alichokijenga, ingetosha. Yani mjenzi mmoja Na mvunjifu mmoja anatosha kulivunja jengo kubwa lililojengwa, inatosha. Fakaifa bibanin wa khalfahu alfu hadimin. Je, leo mjengaji ni mmoja tu, lakini nyuma yake kuna wavunjaji 1000. Walio katika mitandao si mmoja wala si wawili wala si watatu, wavunjaji ni uluf. Tasamau bi asma'i shuyukhi wal ulama. Hiki haramu, hiki haramu, huyu kafir, huyu mushrik, huyu mubtadi, huyu fasik, huyu kadha, biuluf. Ingelikuwa mmoja tu angetosha kuvunja walichojenga ulama, kwa sababu kuvunja ni rahisi kuliko kujenga. Abni rijala wa ghairi yabni alqura washattana baina quran wa rijal. Mi najenga watu, mwenzangu anajenga nyumba, anajenga miji. Tofauti kubwa kati ya kujenga watu na kujenga nyumba au madaraja au kujenga mji. Kumjenga mtu inahitaji wakati, inahitaji nguvu, roho ya hali ya juu. Leo kilichojengwa kinavunjwa. Ingelikuwa mvunjaji ni mmoja ingetosha. Fakaifa wa khalfahu alfu hadim. Mwingine akaongeza akasema, mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimuhu. Jengo litatimia lini ikiwa wewe una kazi ya kujenga na nyuma yako kuna watu kazi yao ni kuvunja? Halitimii. Huu ndio uhalisia tunaoishi sisi. Wa kullama yarhalu alim, msiba unatuzidi kwa sababu la nara man yasuddu faragha hadha alalim, hatuoni mwenye kuziba pengo lile, ni dhulma. Ndio maana Mtume akasema hata idha ma lam yubqi llahu aliman, itafikia wakati Allah asimbakishe mwanachuoni yoyote. Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu watavifanya vile vichwa vile vinavyosumbua vile vilivyochukua nafasi vika take over mambo yasiyo kwao, watu watawafanya wale ndo nani? Mashekhe na ulama. Fasuilu, hao wataulizwa fatwa. Fayaftuna bighairi ilmi, watatoa fatwa bila elimu. Na hao wakishatoa fatwa hiyo bila elimu, fadallu, watapotea mamufti wenyewe, wa adallu, na wenye kuuliza watapotea, yani watapotea wao na waliowauliza. Mwenyezi Mungu tumuombe atupe wanachuoni mbadala ya hawa wanaoondoka, atupe husnul khatima katika kuondoka kwetu. Ndugu zangu, hadithi hii ya Abdullah ibn Amr ibn al-As inathibitisha hayo, na elimu leo inafutwa, inaondoka, na wanachuoni wetu, mashekhe wetu wanakufa, wanaondoka, tunabaki sisi ambao tuko hai kuchukua ibra kubwa kutokamana na vifo vyao. Na wanasihi talabatul ilm, wanafunzi wenye kutafuta elimu, na wanasihi yule aliyesema ashbarul ilmi thalatha, alizungumza mazungumzo ya hekima mno, na ichukue hikma hii. Yani elimu shibiri zake au nafasi zake ni tatu, daraja tatu katika elimu huwa wanazipitia watu wenye kusoma. Shibrun, nafasi ya kwanza au daraja ya kwanza, man dakhalahu takabbar, anayeingia shibri hiyo ya kwanza huwa na kiburi. Hiyo stage ya kwanza katika elimu ukiingia utajiona, kwa sababu umepata kujua kitu ambacho watu hawakijui. Takabbar. Lakini kabla hujaenda mbali, huyu msemaji mwingine anakupa nasaha, anakwambia ya man yadda'i fil ilmi falsafatan alimta shay'an wa fatatka ashya'u, ewe mwenye kudai uprofesa katika elimu kwa daraja uliofikia mpaka ukawa na kiburi, ulichojua wewe ni kitu, usivyovijua wewe ni vitu vingi mno. Kwa hiyo usitakabbar.
Alimta shay'an wa jahilta ashya, umejua kimoja lakini kuna millions bado hujajua. La tatakabbar. Elimu huwa inampa, na si elimu tu, neema yoyote ambayo watu huwa hii neema ni miongoni mwa neema zinazotafutwa, ukiipata unatakabbar kama humjui Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu ya nini? Ya elimu ya mali, neema ya mali, neema ya elimu. Hizi ni neema mbili ambazo sisi tunakwenda mbio kuwasomesha watoto wetu, tunatoa pesa nyingi kwa ajili wapate elimu. Mali tunaitafuta mara nyingine hata kwa kazi ambazo watu wakituona tunafanya wanashangaa tupate pesa. Kwa hiyo ukija ukizipata ndipo unapoona kwamba umepata jambo ambalo wengi hawajalipata. Kibri kinaanza pale. Hapa utaona mtu anaingia kwenye social media na mabunda ya pesa, alafu anawaonyesha watu, anachukua picha, anajisnap, anajirusha kwenye mitandao, anajiweka kwenye maprofile na mabunda ya hela kwamba weni wajanja kama mimi. Alafu wale maskini ambao pesa wanaziona tu kwenye picha na kwenye mitandao wanafika pahali, Mungu we, sisi tulikukosea nini sisi? Yani anawafitinisha waja wa Mwenyezi Mungu na Mola wao, na pengine hizo hela wala sio zake, na anaweza kusema bwana, hebu nipe nikawatese watu katika mitandao. Anapiga nazo picha pesa zisizokuwa zake, ili tu aonekane mtu mwenye hela, au ni hila za kutafuta kuwarubuni baadhi ya watu. Ndani ya mitandao hivi vitu vimejaa. Kaona mtu anatupa pesa, eti kalalia pesa, mtu anafanya fujo katika pesa. Unawatakia nini wale wanyonge wa Mwenyezi Mungu ambao ni hard working ya kutafuta, lakini bado hawajafaidika, hawajapata faraja. Wewe mwenzao umepata angalau, basi mshukuru Mola wako, jistiri, usiwaghadhibishe hawa kwa Mola wao, kwa Mola wao ambaye ndo razi kwa wote, kwa vitu ambavyo wewe unajua kwamba vitatia unyonge au hasara au hasira katika nyoyo zao. Usifanye mambo hayo, ficha basi hiyo neema. Pia uogopi, angalau kuna mahasidi na macho mabaya. Uoni haya wewe kwamba watu ambao wanatafuta ni wengi, leo umefaidika wewe, basi ficha, usiwafitinishe kwa Mola wao kwa kitu chochote labda kitakachotoka katika midomo yao au katika nyoyo zao. Hizi ndizo neema ambazo zinawafanya watu wanatakabar: neema ya mali, neema ya elimu. Sasa hizi ashbari za elimu tatu, shibrun man dakhalahu takabbar. Ukiona mtu ana kiburi kiburi katika elimu, ujue huyo yuko katika stage ya kwanza. Wa shibrun man dakhalahu tawadha, na step ya pili mwenye kuingia katika elimu hiyo huwa na tawadhu, huwa very humble person, mutawadhi, mnyenyekevu. Huwa yeye hataki kujikweza, hajinenui na kujirufaisha na kujitakasa mwenyewe kwa mwenyewe. Tawadha. Wa shibrun, ya mwisho hiyo ambayo ni kubwa, daraja ya juu kabisa, sema man dakhalahu alima annahu la ya'lamu shay'a. Akiingia hapo huyo asema mimi sijui chochote. Kama kuna mmoja katika wanachuoni wetu hapa, mara nyingi akiongea sema mimi sijui chochote, lakini akiongea utaona ile ilmu aliyoisema ni ilmu kubwa sana, na aliyokuwa nayo ni kubwa mno, ni mwalimu wa walimu. Anasema mimi sijui chochote. Hii ni tawadhu plus ya huyu ni mtu anajua mengi sana katika elimu, na mara nyingine anasikia jambo, bwana, nitakupa nasaha, nitakupa elimu. Elimu gani? Hadithi ya Mtume moja mbili. Wallahi sijaisikia hii kabisa. Kumbe kaisikia hata kabla hajazaliwa yule, Na hivi hivi ndivyo walivyokuwa wakisema maimamu wanne waliopita. Nasema mara nyingine nasikia hadithi kutoka kwa mtu, hii hadithi mimi ninaijua, mpokezi wake, rawi wake, daraja wake, lakini ninajifanya kama ndo mwanzo naisikia sasa hivi. Watu aina hii utawapata wapi? Wameshakufa. Imebakia watu kile asichokijua anadai kwamba anakijua. Hawa kile anachokijua anajifanya kama hakijui. Anasema kabla mamake hajaposwa huyu nilikuwa nishajua hiyo hadithi, naijua nini na nini kilichokuwepo. Kwa hiyo talabatul ilm, pole poleni katika mlango huu wa elimu, jua mipaka yako. Rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi, Mungu anampenda sana mtu anayejua mipaka yake. Talabatul ilm, acheni mambo ya kujipeleka katika nafasi zisizokuwa zenu. Anasema man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda lihawanihi. Man tasaddara, mwenye kuanza kujitokeza kifua chake na misuli yake kabla ya wakati wake, atambue kwamba huyu ashajipeleka katika hasara kabla ya wakati haujafika, ashajimaliza kabla wakati haujafika. Tupatilizeni hawa wanachuoni waliokuwepo, tusome kutoka kwao, lakini pia tuchukue wasia wa Mama Malik ibn Anas alipompeleka kwa Shaabi mwanawe kwenda kusoma, akasema huyu ni mwanachuoni mkubwa, lakini khudh minhu khuluqahu qabla ilmihi, idhhab wa taallam min Malikin khuluqa Malik, nenda kasome tabia zake kwanza, uchukue akhlaqi zake kabla hujachukua elimu yake. Elimu kubwa ya waleo ni kwamba ni elimu bila adabu, na kuna watu hasa hao ukimsikia tu anasema utajua huyu ni katika wale, kwa sababu ili uwe una elimu mpaka uwe una adabu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حسن عاقبتنا في الأمور كلها Wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma aslih wulata almuslimin, khususan rais Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Allahumma khudh biyadihi ila ma fihi alkhairati was-sawab. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma hayyi lahu bitanatan salihah. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wal ghanimata ala ar-rushdi was-salamata min kulli birr wal fawza bil jannah wan najata minan nar was salamata min kulli ithmi wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.